Kufanyika mwanafunzi wa Yesu Kristo.
Amen.
Zipo kabila 12 za wana wa Israeli.
Amina.
Lakini pia zilizaa wanafunzi 12 katika Agano Jipya.
Amen. Amina.
Yesu anachagua wanafunzi 12.
Amen.
Pamoja na mmojawapo alikuwa ni adui.
Amen.
Na baada ya kuondoka adui, alichaguliwa mwanafunzi wa kukava nafasi yake.
Amina. Amen.
Ili kutimiza wanafunzi 12 aliyeitwa Matias.
Amina. Amen.
Yesu anawapa uwezo wa kufanyika kuwa wanafunzi wake.
Amina.
Na uwezo wa kutoa pepo.
Amen.
Na kuponya wagonjwa.
Amina.
Sema amina mpaka adui asikie.
Amina.
Anasema enendeni ulimwenguni pote.
Amen.
Mukawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu.
Amina. Amen.
Mkiwafundisha na kuwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Amina. Amina.
Kuwa mwanafunzi wa Yesu ni kujikana.
Amen. Amina.
Ni kuacha mambo yote.
Amen.
Ni kuacha matendo mabaya.
Amina.
Na kuacha dhambi.
Amen.
Na kufanyika kuwa mfuasi wake.
Amina.
Siku moja Yesu alipokuwa katika uinjilisti, akakutana na kipofu mmoja aliyekuwa amezaliwa toka tumboni kwa mama yake.
Amen. Amina. Amen.
Akiwa kipofu.
Amina.
Akatema mate chini.
Amen.
Akakoroga tope.
Amina.
Akampaka.
Amen.
Baada ya kumpaka, na akamwambia nenda kaoge Siloam.
Amen. Amina.
Baada ya kwenda kuoga katika mto Siloam, ndipo yule kipofu aliweza kuona.
Amen. Amina.
Lakini baada ya kuona, vita iliinuka.
Amen. Amina.
Mapambano yaliinuka.
Amen.
Mafarisayo waliokuwa wanafunzi wa Musa wakaanza kupingana naye.
Amen. Amina.
Wakasema huyu sio yule aliyezaliwa toka kipofu, toka tumboni kwa mama yake.
Amen. Amina.
Watu wakasema ni yeye.
Amen.
Wakamuuliza, umewezaje basi kuona?
Amen. Amina.
Akawaambia, sikilizeni.
Amen.
Mtu yule ni aitwaye Kristo.
Amen.
Nilikutana naye, akatema mate, akakoroga tope, akanipaka, akaniambia nikaoge Siloam.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Nilipooga nikaanza kuona.
Amen. Amina.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Mafarisayo walikasirika sana, walichukia sana, kwa sababu wao walikuwa ni wanafunzi wa Musa na uwezo ule walikuwa hawana, mamlaka ile walikuwa hawana.
Amen. Amina. Kabisa. Amen. Haipo.
Wakaendelea kumzonga, wakamwambia, wewe usijisifu kwa ajili ya yule, mpe Mungu utukufu, kwa sababu yule mtenda dhambi hawezi kukuponya.
Amen. Amina. Amina. Amen. Amina.
Sema amina yenye ushindi kabisa.
Amina.
Akawaambia, sikilizeni, mimi hata kama ni mtenda dhambi, mimi sijui, kama ni muovu, mimi sijui.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amina.
Ninachojua nilikuwa kipofu, sasa naona.
Amen. Amen. Amina.
Wakaendelea kumzongazonga.
Amen.
Walipokuwa wanamuuliza, na yeye akawaambia, kwani ninyi mnachoniulizia mnataka kuwa wanafunzi wake?
Amen. Amina.
Wakamwambia, hapana, sisi hatutaki kuwa wanafunzi wake, sisi ni wanafunzi wa Musa.
Amen. Kabisa.
Kwani wewe pia naye ni wanafunzi wa Yesu?
Amina. Amina.
Piga makofi na kelele nyingi mbele za Bwana.
Amina.
Hapo ndipo sasa mtu anaanza kuelewa kwamba kulikuwa na wanafunzi tofauti tofauti.
Amen. Amina.
Yohana alikuwa na wanafunzi wake, Yesu alikuwa na wanafunzi wake, lakini pia Musa naye aliacha Mafarisayo ambao waliketi kwenye kiti chake wakishika mafundisho yake.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Walikuwa hawataki atokee nabii mwingine anayeweza kufanya miujiza na wakamkubali.
Amen. Amina. Amen.
Yesu alipotokea walipingana naye sana, walibishana naye sana, lakini waliofanyika kuwa wanafunzi wake walipokea neno lake, walilitii neno lake, walipokea nguvu zake na walianza kufanya miujiza, walianza kuombelea watu.
Amina. Amina. Ndiyo. Amen. Amina. Amina. Amen. Amina. Amen.
Walikuwa ni wafuasi ambao hawatetereshwi, hawayumbishwi kwa neno la mtu.
Amina. Amina.
Hata wakikutana na mapambano ya aina gani, wao walikuwa wamesimama imara, wakijua sisi ni wanafunzi, tumechaguliwa kuwa askari, tuko tayari kwa vita, tuko tayari kwa mapambano.
Amina. Amen. Amina. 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 Amen. Amina.
Wapendwa.
Ndani ya mwezi wa 12 wanafunzi walikuwa 12. Na wewe uombe sana hiyo roho ya kufanyika mwanafunzi wa Yesu. Ukishafanyika mwanafunzi wa Yesu, hata usikie mtu ameongea jambo gani, wewe ni mbele kwa mbele, hakuna wa kukurudisha nyuma. Hata wakutafute kwa maneno, wewe utawaambia mimi nataka neno la Bwana, sitaki maneno yenu.
Amina. Ndiyo. Amina.
Sema amina yenye uhakika kabisa.
Amina.
Yesu anasema naye alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia nifuate. Akaondoka akamfuata. Sasa fikiria, Mathayo alikuwa kwenye kazi yake. Mathayo alikuwa anafanya biashara zake, na asilimia kubwa ya wanafunzi wa Yesu walikuwa ni wavuvi, wengine walikuwa ni watoza ushuru, walikuwa wanaacha kazi za uvuvi wanamfuata. Kama wewe una kazi yako, una biashara yako, saa za kumfuata Yesu zinapofika, ukiwa ni mwanafunzi wake, ile kazi unaiacha, ile biashara unaiacha. Hata kama kuna mtu amekuahidi pesa, maadamu umemfuata Yesu, utamwambia utaniletea kesho. Saa ya kumfuata Yesu ni wakati wa ibada, ni wakati wa maombi. Utaacha vyote na utamfuata katika jina la Yesu.
Amina.
Sema amina yenye uhakika kabisa.
Amina.
Asilimia kubwa ya watu hawajafanyika kuwa wanafunzi wa Yesu. Hawataki kuacha kumfuata Yesu wakati wa kazi zake. Ikifika Jumanne wao wanabanwa na kazi. Ikifika Ijumaa wao wako bize. Ikifika Jumapili wanakuja kwa kuchelewa. Maanake bado hawajafanyika kuwa wanafunzi wa Yesu. Ndio maana upande wa praise utaona watu wanasuasua, upande wa kwaya utaona watu wanasuasua, upande wa kanisa utaona waumini wanasuasua. Ni kwa sababu hawajafanyika kuwa wanafunzi wa Yesu. Wakishafanyika kuwa wanafunzi wa Yesu, kila wakati na kila majira hawatapunguka nyumbani mwa Bwana. Ikifika saa ya kumfuata Bwana, watasema naacha vyote, naacha kila kitu, hii ni saa ya kwenda kanisani.
Kanisa, makofi na vigelegele kwa Yesu. Yes.
Sema amina yenye uhakika kabisa.
Amina.
Sema amina mpaka wachawi wapigwe.
Amina.
Hapana, amina yako haijasikika. Yesu anasema anayenipenda mimi kwanza na ajikane mwenyewe, kwanza na ajikatae mwenyewe. Ukishampenda Yesu unajikana, hata kama inatokea vita ya aina gani, unasema maadamu mimi nimejipenda Yesu na najitika msalaba wangu mwenyewe, nitakufa na Yesu wangu.
Amina.